Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika ala an nakuna min ashabin nar ya Rabb. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham. Allahumma dhakkirna ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha kana likulli mujtama'in nidhamun ala nahwin ma fa inna hadha an-nidham la budda lahu min asasin wa usulin wa afkarin. Sahihi? Anasema Sheikh kwamba Sheikh Abdul Karim Zaidani, wa idha kana likulli mujtama'in nidham, basi itakapokuwa kila jamii inahitaji mpangilio, nidhamu, adabu. Kila jamii ikawa inahitaji nidhamu, mpangilio maalum, adabu za jamii hiyo, maadili kwa lugha ya sasa ilivyozoeleka. Ikiwa ni hivyo, ala nahwi ma, kwa upande wote ule utakaokuwa, ikawa inahitaji, fa inna hadha nidham, basi huo mpangilio wenyewe, hayo maadili yenyewe, hizo adabu zenyewe, la buda lahu min asasi, hakuna budi kwa mpangilio huo na adabu hizo na maadili hizo, lazima ziwe na misingi, lazima ziwe na misingi, asasi, misingi au asasi, unasema, unaweza ukasema vyanzo wa usuli na misingi. Hizo nidhamu lazima ziwe na vitu hivi viwili, sio watu wajiamulie tu kwamba sisi maadili yetu itakuwa haya. Msingi wake ni upi? Au wale wajiamulie sisi nidhamu yetu na mpangilio wetu na utamaduni wetu utakuwa ni huu. Msingi wake ni upi? Chochote kitakachokuwepo katika maadili na katika jamii lazima kiwe na msingi, na msingi ni Qur'ani, ndio msingi. Sawa eh? Hata kama vile kilivyowekwa kile kitu ukiangalia unaweza ukasema mbona kwenye Qur'ani hatuoni, wala kwenye hadithi hatuoni. Unaweza ukasema hivyo. Inawezekana ikawa labda macho yako hayajakaa sawa, miwani yako ni mibovu. Ukitengeneza miwani mizuri unaweza ukaona. Inachoangaliwa ni msingi wa lile ambalo limefanywa. Je, Qur'ani yaridhia hilo? Tunaelewa ne? Kuna mambo ambayo Qur'ani imewaachia wanajamii wapange, yapo mengi tu. Kuna adabu ambazo Qur'ani imewaachia wanajamii wapange, zipo nyingi tu.
Qur'ani haikutoa hukumu, imeachiwa jamii itapanga yenyewe. Kwa mfano, Allah asitufikishe huko, mtu umekutoka ukakutana kidogo na kigori hapo barabarani, ukamtia kabaya, huyu sawa, ukamwacha huyu, hukumu yake ni ya zinaa eh? Sio zinaa. Hukumu yake ni nini? Kwenye Qur'an hukumu yake ni nini? Kwenye Sunna hadithi hukumu yake ni nini? Hana hukumu. Jamii imeachiwa yenyewe itaamua. Huyu tukimtazama anazo kesi kama hizi chungu mzima, hebu tumfungeni miaka 5. Jamii imeruhusiwa. Huyu anaonekana labda pengine amekosea kibahati mbaya, hebu tumwacheni tumtazame. Jamii imeruhusiwa. Sawa. Annasu ala shurutihim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema watu wameruhusiwa kutengeneza sheria zao, lakini wajue tu hizo sheria zisiwe kwamba ma yuhalilu harama wala yuharimu halala, zisiwe za haramisha halali na zisiwe za halalisha haramu. Bas. Au tukitengeneza barabara tukasema kwamba kwa barabara ilivyokaa, tukiruhusu gari zipishane ziende na zirudi, tunaweza tukasababisha ajali. Tunazuia, hakuna barabara hii gari kurudi, itaenda tu. Tunafahamia? Kwa hiyo askari akikukamata umekwenda kinyume na utaratibu, ana haki ya kukupiga faini, ana haki ya kukuadhibu. Jamii imeruhusiwa. Tunafahamia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema la dharara wala dhirara, msidhuriane wenyewe kwa wenyewe, mtu nafsi yake, nafsi ya ndugu yake, Muislamu mwenzake, wala msisababishiane madhara. Kwa hiyo tunaangalia msingi, kitu chenyewe directly huwezi kukiona kwamba hichi kimekatazwa, lakini je, msingi haupo wa kuonyesha hicho kwamba kinafaa? Tunaelewana eh? Kwa hiyo anasema inahitaji kupatikana asasi wa usuli wa afkari, sawa, na pia kupatikane fikra. Hivi vitu havipangwi tu na watu eh? Katika dola kuna kitu kinaitwa Majlisi al-Kibari Ulama, sawa eh? Kikao cha wanawavyuoni wakubwa wa nchi. Hata kwetu sisi tunacho, au sio? Tunalo baraza pale la maulama, watu wamesoma, wamebobea. Kwa hiyo wale fikra zao ndio zitasikilizwa. Tunafahamiana, fikra zao ndio zitasikilizwa, ila tu wanatakiwa wachunge fikra zao ziwe salama, zisiwe fikra zilizobeba beba ukereketwa fulani. Nafahamiana, mtu wa design kama hii hatakiwi kuwa na madhahibi. Mtu wa design hii anatakiwa kutazama sheria, hata kama sheria imetoka kwenye dhehebu si lake, lakini kwa kuwa sheria hiyo inaweza kufanya kazi katika jamii yake ataitumia. Ndivyo wanavyotakiwa. Akilazimisha lazima, basi anaweza akaiharibu jamii, kama ambavyo tunaona leo jamii yetu sisi inaharibika, kwa sababu waliomiliki wana madhehebu, hawakubali ila dhehebu lao lifanye kazi. Basi hatuelewani mitaa, hatuelewani mitaa, hasa kwa mitazamo iliyotawala kwa sasa katika jamii zetu. Watu wametofautiana, wana mitazamo tofauti. Kwa hiyo aliyekuwa na mamlaka yeye anatakiwa akae katikati, asimuone huyu wala huyu.
Asimchague huyu akamwacha huyu, hawa wote ni raia zake. Akae katikati, amsikilize huyu, amsikilize huyu. Siku ikimbainikia haki, hapa ndo haki hasa, basi apate haki. Na hao wengine kama itakuwa pamoja na hayo, lakini sisi hatujakuwa tayari kufuata huko, basi hawatakiwi kudhulumiwa, walinganiwe taratibu, walinganiwe taratibu, ndio utaratibu. Kwa hiyo lazima watu wazingatie hivi vitu, wa afkari na fikra maalumu ambazo yartadhiha almujtami'i au almujtami', jamii itaridhika na hizo fikra. Nafahamia eh? Kama amechaguliwa mtu huyu ndio atakuwa, jamii iridhike, isiwe sababu jamii ikaleta vurugu kwa sababu ya hiyo sheria, isiwe sababu. Haitakiwi sheria kuwa sababu hiyo. Ukiona sheria imesababisha jamii kuleta vurugu, maanake hiyo sheria haikuzingatia taratibu na misingi na fikra za salama. Ndio maana tunafahamiana eh? Kama ambavyo sasa hivi tunaendelea na kesi. Kwa nini tumefungua kesi? Kwa nini upande fulani umefungua kesi? Kwa sababu imetengenezwa sheria ambayo itakwenda kuwakandamiza, kitu ambacho hakikutakiwa. Walikuwa wafanye tu kama yule mwenzao aliyepita. Yeye aliuliza tu, kwani wafanyaje? Waswali, au sio? Waswali tu, wakimaliza ndo zao majumbani kwao wanaenda kulala. Basi sawa, wacheni waswali. Wao wataswali leo, yeye mtaswali kesho, na kama kuna na wengine wataswali kesho kutwa. Kila tukiswali sana si ndo bora, au sio? Nchi itakuwa na baraka. Tuswali kila siku. Akasema sitaki kusikia kelele, kila mtu na swali. Haya, swali nini? Tukaswali kweli kweli, au sio? Alhamdulillah, Allah amlipe hili ambalo amelifanya. Sasa mwingine akitaka kuzuia atasababisha hii jamii ione kwamba sisi kwa nini tunadhulumiwa? Mbona hili jambo limo kwenye damu zetu, limo kwenye akili zetu, limo kwenye elimu zetu, hatujakosea. Sawa. Kwa hiyo hizo fikra, hiyo misingi, hizo asasi ni lazima jamii iridhike nazo, na jamii haitalazimika kwamba iridhike kwa vile inavyotaka tu. Jamii itaridhika kwa sababu sheria hiyo haimkandamizi mtu. Basi jamii itaridhika. Hata aliyekuwa hakuridhika hapo tena, basi huyo manake si mwanajamii sahihi, sio mwanajamii sahihi, amekusudia kuharibu hiyo jamii. Lakini mtu aliyekuwa mwanajamii sahihi, ikiwekwa kitu ambacho kitaleta maslahi kila upande, basi lazima ataridhika. Mimi naona jambo lile ni zuri sana, kila mmoja akafanya amali kwa mujibu wa vile anavyoona hivi ndio sahihi. Hii ndio taratibu. Hata misikitini tuna misimamo tofauti. Hawa wanadhihirisha bismillah, hawa hawataki kudhihirisha bismillah, si ndio? Basi sheria na iwekwe kwamba ukifanya wewe usidhihirishe bismillah, ukiswalisha wewe dhihirisha bismillah. Kuna ugomvi tena hapo? Sasa mmoja atakaye kujilazimisha, mbona hujaidhihirisha bismillah, hatukubali. Kwa hivyo huyu haitakii mema hiyo jamii. Kwa nini hukufanya kama ninavyotaka kufanya mimi? Lazima ufanye kwa madhehebu yangu mimi. Huyu haitakii mema hii jamii. Tena ndio suna inapendeza kabisa. Akipita mmoja akadhihirisha bismillah, akapita mmoja asidhihirishe bismillah. Hilo sunna sahihi, ndio taratibu. Na aliyekuwa hataki kudhihirisha asimshike shati huyu anayedhihirisha. Jamani, hakuna mitume waliokuwa kama hivi, hakuna masahaba waliokuwa kama hivi, hakuna maimamu wala mashehe waliokuwa kama hivi, hakuna. Sisi sijui tumerogwa wapi. Allah ataenda atatuuliza. Tunafanya vurugu zisizokuwa za lazima katika jamii. Vitu vidogo kabisa unakwenda kusababisha vurugu kubwa. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa iwe hivyo. Wayakumu alaiha nidhamuhu, na itasimama kwenye misingi hiyo huo mpangilio alladhi ambao yasiru bimujibihi, utaenda kwa mujibu wa yale mambo yanayotakiwa katika hiyo jamii. Itasimamia hivyo. Kama imewekwa sheria, ukitembea na chombo barabarani cha maringi mawili uvae helmet, uvae helmet. Kama imewekwa sheria una road lenses, una road lenses. Sio kwamba kila mmoja tu aingie barabarani. Lazima anaingia barabarani ajulikane kwamba anao uwezo kweli wa kuingia barabarani kwa kumsaidia yeye maisha yake na maisha ya wengine. Sasa unaweza kusema iko wapi road lenses katika sunna, au sio? Msingi umo katika sunna na msingi umo ndani ya Qur'an. Ikiwa tutaacha tu kila mmoja achukue Honda aingie barabarani, yule kaingia na yule kaingia, mpangilio umewekwa wa road lenses na kubanwa kote, tunakubanwa, tunasikia vurugu huko mitaani, au tusisikii? Au askari wenyewe wanakoma. Akipenya huku kapenya huku, akipenya huku kapenya huku, haelewi kabisa kijana. Matokeo yake tunasikia habari, leo amekufa watatu, leo amekufa wanne, leo katika mguu mmoja hivyo, kwa sababu unakwenda kinyume na utaratibu. Nafahamiana eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana jamani. Si kila mtu hizi sheria ataziona kwenye Qur'ani na kwenye Sunna, si kila mtu. Ukiona hujui, waulize wajuao, usikae ukaje ukaponda. Huu ni ukafiri bwana, huu ni hivi bwana. Si hivyo. Soma vizuri, kilichokuwa cha sawa kisemwe kwa hichi ni cha sawa, kilichokuwa si cha sawa lazima tuseme hichi si cha sawa. Na alhamdulillah kwamba mheshimiwa amesema wazi kwamba mie nampenda yule anayenikosoa kuliko anayenisifu. Na tumepita humu kwenye kitabu, au si humu tumepita? Tumepita. Umar bin Al-Khattab radhiallahu anhu anasemaje? Anasema mimi nampenda zaidi na mimi yule aliyekuja kuja kunikosoa kuliko aliyekuja kuja kunisifu. Kwa sababu kwa kawaida mtu mwenyewe huwa hajioni, wale wanaokutazama ndio wanakuona. Sawa eh? Wa nidhami yakunu saliha, na huu mpangilio inawezekana ukawa mzuri au fasida au ukawa mbaya. Sawa eh? Huu unaweza ukawa nzuri au mbaya taban, kwa kufuata li salahi au fasadi asasihi wa usulihi wa afkarihi. Sawa. Huu mpangilio wa maisha, taratibu za maisha, mpangilio wa jamii, nidhamu za kijamii, watu wanatakiwa kuishi vipi katika jamii yetu, watu wanatakiwa waende vipi katika jamii yetu, hili tutaliendeaje, hii na hili na hili tutaliendeaje, na hili tutaliendeaje. Hii inawezekana ikawa saliha, ikawa ni njema, na ikiwa ni njema itasaidia jamii nzima, au fasida, au inawezekana ikawa mbaya, ikiwa mbaya itaharibu jamii nzima. Tunaelewana eh? Taban, hii inaweza kuwa hivyo kwa kufuata lisalahi Au fasadi, kwa kule kutengenea au kuharibika asasi hii, sawa, zile asasi zake, wa usulihi, na misingi yake, wa afkarihi, na fikra zake, allati, ambazo yakumu alaiha, zimesimama juu ya vitu hivi. Ikiwa misingi ni mibaya, fikra ni mbaya, basi hiyo jamii nayo itakuwa na nidhamu mbaya. Tunaelewana mashekhe? Tunachokisoma ni usuli dawa, sawa? Kwa kuwa unasoma usuli dawa, unatakiwa ukaipeleke dawa kila mahala. Ndiyo maana ya usuli dawa, ukaipeleke dawa kila mahala. Kwa hiyo unapokwenda kuipeleka dawa kila mahala, kuna watu wamesoma watakusikiliza, lazima na wao dawa iwafike, wajue ala, kumbe Uislamu uko hivi. Kuna watu hawajui, kuna watu wanajua Uislamu kitu kingine na uongozi kitu kingine. Uongozi ni Uislamu na Uislamu ni uongozi. Huwezi kubagua hivyo vitu ya mwanadamu. Tumetengeneza tu na kutengenezewa tu mazingira tubague, na mpaka sisi wenyewe pia watu wa sunna twabagua. Usichanganye dini na siasa. Lakini sasa jamii ikivurugika, basi wale walioshika uongozi huwatafuta hawa mashekhe, huwatafuta maimamu, huwatafuta maustadhi. Hebu njoni kwanza tukae tupange, mbona jamii inavurugika namna hii? Afanyeni tu, kwa sababu sisi ni wanadini, nyewe wanasiasa, tusichanganyike. Hili jambo haliwezekani. Lazima tukae tujadili, tuzungumze, kwa sababu jamii anaiona shekhe na imamu na sheha na mwenyekiti na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wote wanaiona jamii na yote yao. Mkuu wa wilaya ana watoto, ikiharibika jamii na watoto wake wataharibika. Nafahamiana. Askari ana watoto, ikiharibika jamii na watoto wake wataharibika. Huwezi kulea wewe watoto wako wakawa sawa kwenye jamii mbovu, huwezi. Lazima kila mmoja ajue ya kwamba jamii hii inahitaji itengenee, ili mimi mwenyewe nitengene. Shekhe wangu, hata sisi ambao tunapiga hizi kelele, jamii ikiwa mbovu tutaacha hizi kelele, tutaacha hizi kelele, sio mchezo. Na kuna watu washaacha. Kuna watu washaacha. Maana unafika mahali utajiona, mimi kama chizi fulani hivi. Kuna watu washaacha. Jana rafiki yangu mmoja aniambia, bwana, kuna kijana alikuwa ni duati mzuri sana, lakini katupilia mbali dawa. Sasa hivi amekuwa mtu wa kufatana na watalii, na watalii wake yeye wa Kiarabu. Hivi ninavyokuambia, ana nyumba tatu, ana pesa hata hazijui. Jana kanifata ananiambia, ustadhi, na kuonea huruma. Ati yeye amuonea huruma ustadhi, bado anaendelea na dawa. Utakufa maskini, dawa hailiwi. Tupeni pesa, dawa hailiwi. Wakati wowote ustadhi wewe Kiarabu unakijua, nitafute nikuchukue tukafanye kazi. Na kwa kuwa hatujaonana siku nyingi, nimekuja kukuona, chukua 500,000 hii, nenda ukanunue sabuni. 500,000 kampa cash man, sio ya kwenye simu, cash man. Huyu maana yake anakuambia vipi? Kamwambia kwa vitendo, kamwambia kwa maneno, halafu kamalizia kwa vitendo. Aniuliza, haya mfanyeje? Mimi nikamwambia mie nageuka una fil maamuri, naenda sigara Kamwambie Allah, ya Rabbi, mie dawa basi nenda kufanya kazi, umaskini utaniua. Umsikilize atakwambiaje? Kwa hiyo bwana, jamii ikivurugika, hakuna ustadhi, hakuna chochote, hakuna, tutalaumiana bure. Kuna mtu atakuwa sawa, sote tutapinda. Tunaelewana mashekhe? Kwa hiyo anasema hivyo ndivyo ilivyo, lianna alfaru, kwa sababu tawi yatba'ul asli. Hii ni kaida eh? Anna alfaru, hakika ya tawi, yatba'ul asli, tawi lafuata shina. Sawa, tawi linafuata shina, fi salahin wa fasadi, katika kutengenea na kuharibika. Ikiwa shina ni bovu, basi na tawi litakuwa bovu, na kama shina ni zuri, na tawi litakuwa. Au kushawahi kuona we muhogo juu majani una meme, lakini kishina kibovu? Ushawahi kuona? Hakuna kitu hicho. Sawa. Hata hizi elimu tunazosoma zinategemea na msingi wa elimu yake mtu. Ikiwa msingi wake ni mbovu, atakuwa na elimu mbovu na fatwa mbovu za kuvuruga mitaani. Na ikiwa na msingi madhubuti, atakuwa na elimu sahihi na fatwa zitakuwa sahihi. Lakini tunashuhudia leo fatwa zetu zinavovuruga mitaani, zinatudhuru mpaka sisi wenyewe tunaozitoa. Tunaelewa na eh? Wa idha kana nidhamu almujtami, na itakapokuwa ule mpangilio wa jamii, adabu za jamii, maadili ya jamii, kad yakunu saliha au fasida, inawezekana ikawa mazuri au baya. Fa inna salahahu wa fasad, fa inna salahuhu, hakika ya kutengenea kwake, wa fasaduhu, na kuharibika kwake, yanakis ala afradihi, inakwenda kinyume na nyingine. Tumeelewa? Ikiwa imekuwa mbaya yanakis, na ikiwa imekuwa nzuri yanakis. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ikiwa imekuwa mbaya yaweza kutengenezwa ikawa nzuri, na ikiwa imekuwa nzuri yaweza kuharibiwa ikawa mbaya. Bilaks, kila moja inakwenda na kinyume chake. Kinyume cha kuharibika ni nini? Kutengenea. Na kinyume cha kutengenea ni nini? Kuharibika. Tupige mfano jamii yetu sisi tu ya Kizanzibari. Tusiende kwenye Uislamu labda ilikuwa kadha kadha na Uislamu, la, tuangalie mazingira yalikuwa vipi. Wale wanaotuzidi waliowahi kuona yale mabuibui yale ya zamani, hebu watuambie jamii iliishi vipi? Iliishije jamii? Maadili ya jamii hii ilikuwaje? Yalikuwaje? Nidhamu ilikuwaje? Mtoto wa kike ulikuwa humuoni kabisa kabisa, na hayo ndo maadili ya sawa sawa. Abakie nyumbani mtoto wa kike, humuoni. Hata ukienda kwenye daladala, wanawake wana siti zao mbele na wanaume wana siti zao nyuma. Ikishaja gari hakuna tena mwanamke, gari kule mbele ishajaa, nitaka huku nyuma, hamna, gari inaondoka. Wengine wadogo nyinyi hamjui hapo, mmekutia hapa sasa hivi sunna muona ipo hapa sasa hivi. Sunna ilianza zamani. Humuoni mwanamke shekh, huna cha kufanya ukamuona mwanamke, huna cha kufanya. Jamii ilikuwa hivyo. Nini kiliitoa huko ikaleta hapa ilipo? Nini?
Kwa sababu shekhe anasema kila moja katika mawili haya yanakwenda bilaks, nyuma na mbele. Wenyewe tutasema imeporomoka, si ndio? Hakuna chenye kujifanya chenyewe, hakuna. Laisa maujudu illa indahu alwajid, hakuna kilichokuwepo isipokuwa yupo aliyekileta hicho kitu. Ikiwa imeporomoka, yuko mporomoshaji. Nani huyo? Tutazameni machoni, tutazamaneni nani? Mwambie mwenzio, wewe siye. Vipi wewe hujaporomoa? Hujaporomoa wewe? Sinaambie na wewe je? Waporomoaji wapo, na huwezi kukiporomoa kitu, lazima uwe na nguvu ya ziada ya kuporomolea. Huwezi, si rahisi. Wala huwezi kukinyosha kitu, lazima uwe na nguvu ziada ya kufanyaje? Ya kunyooshea. Kwa hiyo mporomoaji lazima awe ana nguvu na mnyoshaji lazima awe ana nguvu. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, man raa minkum munkara, hadithi mashuhuri mwaijua. Ukiona ubaya ufanyeje? Badilisha. Hakusema fadfa'uhu, amesema falyughayyiruhu. Nini maana taghayyir? Ndio hii bilaks. Si mbaya huyu, mbadilishe awe mzuri. Tunaelewana? Unaweza kumwambia, mwambie. Unaweza kumpiga, mpige, lakini atoke kwenye hali ya ubaya aje kwenye hali ya uzuri. Ndiyo taghyiri al-aks, mbele na nyuma. Huyu jamaa hakuwa na maneno ya kulengalenga tu. Maneno yake hadi utulie, uwe makini ndio utayaelewa. Tunafahamiana eh? Wayataatharuna bihi, na watakuwa wanaathiriana kwa hiyo misingi waliokuwa nayo, kwa hiyo nidhamu iliyokuwepo, watakuwa wanaathiriana. Sawa, watakuwa wanapeana athari, wanaathiriana kwa huo mpangilio uliokuwepo. Ukiwa pana mpangilio nzuri kisha ukaletwa mpangilio mbaya, basi watu wataathiriana kwa mpangilio huo. Tunafahamiana? Ndio kama hivyo, jamaa yeye kashaacha, hajamtafuta mwenziwe naye afanye nini? Aache. Anambia nkenda nkiwashauri wake zangu wote wawili watanambia niende. Si wanaiona ndani shida, wote watanambia niende. Anasema siwaambii. Sasa sijui kama yuko kwelini au ndio vipi, tukija tu tukimwona hatumuoni tena. Hatari sana. Allah subhanahu wa ta'ala atupe subra yake. Lakini jamii ikivurugika, kila mtu atavurugika. Na ndiyo maana akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhabu ikija haichagui, yaumu salihu wa talihu, taenea mbaya na mwema wote watakwenda na maji. Sasa tena huko mbele Allah subhanahu wa ta'ala ataenda atachagua, huyu alikuwa nzuri, huyu alikuwa mbaya, lakini wote washaenda na maji. Sawa eh? Wayatahammaluna tibaatihi, watabebana katika kufatana kwao. Ikiwa ni wema wataitana kwenye wema, watabebana. Ikiwa ni wabaya wataitana kwenye ubaya, watabebana.
Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, dinu rajul fi yadi sahibihi, dini ya mtu iko kwenye mikono ya rafiki yake. Angalia rafiki yako nani anaweza kuidhibiti dini yako? Hakiwezi kudhibiti dini yako, huyu hakufai kuwa rafiki. Jamaa anamwambia ustadhi, utachezea watoto wa Kiarabu unavyotaka. Akamwambia astaghfirullah, shehe ushafika huko? Alikuwa ni duati nzuri, wala usimcheke shekhe. Tuombe dua Allah atujalie tuwe na istikama hapa kwenye haya mambo. Bas, hicho ndio cha kuomba. Tumuombee na yeye dua, Allah mrejeshe kwenye dawa. Usimcheke, haujajua kesho kutakucha vipi. Au unajua? Haijulikani. Haijulikani kesho utaelekea wapi, hujui. Hasan la khatima ya wapi? Sawa eh? Fayasaaduna bihi, ndio watakuwa wanasaidiana, wanasaidiana. Na ndio maana utakuta kumtaka kumtoa kijana kwenye madawa ya kulevya inakuwa ngumu sana, ngumu sana. Watu watajitahidi, watampeleka huko soba, watafanyaje, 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 eh? Lakini mwisho wa siku akikaa mtaani siku 4 ya 5 amkuta yupo pale pale. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe sana atulinde sisi na hivi vizazi, lakini tunaendea mahali sio pazuri, sio pazuri. Kuna jambo hata si zuri kulisema, lakini bora niliseme tu, bora tu niliseme. Jana shekhe wangu mmoja aniambia, unajua sasa hivi vijana wanakunywaje pombe? Kaambia sijui. Nyie na ukuulizeni, mnajua wanavyokunywa? Semeni tunajua wanakunywa kwa mdomoni, si ndio? Sasa hivi hawanywi tena kwa mdomo. Sasa hivi wanakunywa kwa mdomo huu. Na hivi ndivyo uovu ulivyo. Taanza taratibu, kila siku zinavyokwenda wanaathiriana, wanasaidiana, wanasaidiana kihali na kimali na kifikra. Wao fikra zao zote ni kuvuruga tu nafsi zao na nafsi za wengine. Wanakunywa kwa huku. Sasa jiulize, wanakunywaje? Wanasema ukinywa kwa huku kuna mambo unaepukana nayo. Kwanza harufu, mtu hakujui kama umelewa, sawa. Halafu chengine, ukinywa kwa kupitia mdomo, digestion mpaka ifanye kazi, ile pombe iwe digested, ina dakika 45, inachelewa kuleta system, na wakati mwingine mpaka unywe nyingi, wakati mwingine huna hela, lakini ukipiga kwa huku huku haichelewi, ni hapo kwa hapo. Halafu haitoi harufu, haitoi harufu. Lakini inasemekana madaktari wameprove, wanasema madhara yake ni ya hatari mno. Kwa hiyo mtu anachukua bomba lile la ng'ombe lile, analijaza tele mle, alafu anaweka huko mpaka ndani, alafu anabinya, anatoa. Sasa sijui kama zitaendelea kukaa, zitafika siku zitakuwa zinakaa tena au vipi, kwa sababu kutatanuka sana. Ndugu zetu wanayafanya hayo, si kwa siri, kwa dhahiri kabisa, kwa dhahiri kabisa.
Hiyo kaya jamii kadiri inavyoendelea kuwa na nidhamu mbovu, basi ni ile nidhamu siku zote inakuwa taratibu. Zamani ilikuwa tuwapiga kelele sana kwa wanawake kwenda uchi, au sio? Sasa hivi tumezoea, imekuwa vitu vya kawaida, na majina twatoa. Mwalijua jina? Mwalijua je? Kama hamulijui na mimi sisemi, mwalijua. Mwalijua. Kitu cha kawaida, akipita mtu twaonyeshana na majina tukatoa, vitu vya kawaida. Kwa kuwa imefikia mahala sasa tumependa, vimekuwa vya kawaida, wanaitana. Zamani ilikuwa muona mmoja kutwa nzima, sasa unaweza ukaona elfu kutwa nzima, uchi wa mnyama. Jamaa mmoja ananiambia siku moja alipita hapa nje ya daraja bovu kutoka Kaoshi mbele kidogo, anaambia pana saluni pale, nimemkuta mwanamke kaeko kwenye mapaja ya mwanamme nje, anasingwa mwanamke. Nani kaleta haya? Ikiwa jamii yenyewe ina Waislamu wasema 99%, nani aliyaleta? Nani alivuruga yale yaliyokuwepo akaleta mengine? Nani? Innal mu'minuna wal mu'minati awliya'u ba'dhuhum ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Sisi tunasema ni Waislamu 99%. Sifa za waumini ni hizi, wenyewe kwa wenyewe wanasimamiana, kila mmoja akimuona mwenziwe anafanya silo anamkataza, wanakatazana mabaya, wanaamrishana mema. 99%. Mbona jamii yetu imefika hapa? Nani kaleta haya? Nani kaharibu akaondoa yale ya zamani akaweka haya mapya? Nani? Fayasaaduna bihi, watasaidiana, au yashkuna, sawa, au watashtakiana kwamba huyu anakwenda kwa mwenzake kwenda kutafuta nini? Msaada. Sawa eh? Wa ala hadha, kwa sababu hii basi, wayajibu ala man yuridu alkhairi linafsihi, inawajibika kwa yule anayetaka kheri kwa nafsi yake, walmujtamiihi, na jamii yake, an yabhatha, akakae chini afanye bahthi, atulie, atafute, wayataharra, kisha aende akahangaike na kupana pupa kubwa, ala anil asasi salih, kwenda kutafuta misingi iliyokuwa bora, misingi iliyokuwa mizuri, misingi ya huu utamaduni, misingi ya haya maadili. Kila anaosimama kwenye kiriri leo anataja maadili. Maadili yameporomoka, maadili hayapo, si ndio eh? Hayakuporomoka, yameporomoshwa. Kwa hiyo anayetaka kwenda kuangalia jamii yake, kuitengenezea mazingira ya sawasawa, akatafute msingi sahihi na fikra sahihi, vyanzo sawasawa, jinsi gani itanyooka jamii. Tukikusudia tunaweza au tuwezi? Tunaweza. Tukikusudia tunaweza, ama kwa kupitia dola au jamii yenyewe husika. Zamani Dola ilitoa uhuru kwa wanajamii kuisimamia jamii. Kwa hiyo jamii ilinyoka, kwa sababu dola kama dola itasimamia mambo mpaka chochoroni huku? Haiwezi, ni watu wale. Na ndio maana wameweka sheria ya ulinzi shirikishi, kwa sababu wanajua kama wao hawana uwezo wa kuisimamia yote hii, hawawezi. Kuna ulinzi shirikishi. Na wengine tulipata shida sana kwenye hili kwa maustadhi. Mambo haya bwana hamna bwana, sijui ukafiri, maneno tele, hakuna dalili. Jamani, jamani, aste aste, taratibuni. Kwenye dola ya Kiislamu kuna watu wanaitwa ahlul hisba. Ahlul hisba ni askari ambao hawavai uniform. Wao wanaishughulikia jamii tu. Jamii iswali, jamii iende kusoma, jamii iende katika maadili ya sawasawa, jamii inyooke. Wao kazi yao ni hiyo tu. Pale Madina mpaka leo ipo. Ukifika wakati wa swala Madina maduka hayafungwi. Kwa nini? Kwa sababu jamii inalindwa. Kwa hiyo maduka hayafungwi. Sisi hapa kwetu tunao walinzi wa kulinda raia na mali zao. Tukienda msikitini tunafanyaje? Juzi pale juu kuna kijana swala isha kama hivi imeadhini adhana, kutoka kaenda msikitini kafunga, anarudi kashaibiwa milioni 14. Kwenda msikitini na kurudi, kafunga na kufuli juu, hajaacha wazi. Hebu jiulize wewe, hawa watu ni wa design ipi? Hiyo ndio jamii tunaishi nayo. Pale maduka hayafungwi kwa sababu wapo watu walinzi wa jamii, wanailinda jamii. Jamii isipolindwa haiwezi kunyooka hata siku moja, haiwezi kunyooka. Jamani, ucha Mungu unalazimishwa. Mtu atishwe, ateswe kidogo mpaka afike mahala aogope kufanya maasi. Ataogopa kuteswa, atafika siku sasa atakuwa anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ucha Mungu ulivyo. Na ndio maana kwenye Uislamu kuna adabu kwa wale wenye kufanya makosa. Tunaelewana? Kwa hiyo anasema atafute misingi ya sawasawa. Kwa hiyo na sisi ambao tunafanya dawa tunahitaji kuinyoosha jamii, misingi tunayoitumia ni ya sawasawa, misingi yetu ya sawasawa. Maustadhi tunakuwa tunafanya hiyo kazi, eh? Au sio? Nitapiga mfano mmoja, samahanini kama nitakuwa labda nimepiga mfano mbaya. Napiga mfano wakati mwingine tukitoka kwenda kuionya jamii, twapiga vilemba vyetu wenyewe na kanzu zetu, au sio? Tukapita. Kuna wengine wanatusubiri, tukazungumza nao, tukiondoka wakatucheka, wakatutukana kirohoroho, basi huwa yameisha. Kuna wengine wakituona wanatukimbia. Hii ni kawaida yao, kila siku wakituona wanatukimbia, au sio? Ile kutukimbia sisi ndo malengo yetu, eh? Ile kutuona wakatukimbia, halafu tukarudi tuwajitanua, eh? Wakiona vilemba tu wanakimbia, kaannahum humuru mustanfira farrat min qaswara, ati sisi masimba wale ni punda watukimbia sie. Haya ndo malengo yetu, wakituona tukimbie. Malengo yetu ni nini? Malengo yetu tukae nao tuzungumze nao. Sasa kama wakituona twavaa vilemba wakimbia, kwani tusibadilike tukavaa shati na suruali kama wao? Wale wakivaa shati na suruali hawakukimbii, wale wanaogopa kanzu na kilemba, basi wanaogopa hicho.
Hebu tubadilike basi, tutengeneze misingi ya sawa, ndio jamii utaifikia. Unatakiwa wewe kama ni dai uifikie jamii ukaielekeze, ndio utaratibu. Usigande jamii ili uifikie dai, unatakiwa kuwa flexible, unyumburuke kutokana na mazingira yalivyo. Hapo wanaweza ukakaa nao ukazungumza nao wakakuelewa. Lakini sasa wakaja wakapita hao maustadhi wenzio kumvaa shati na suruali, uko maskani unazungumza na vijana bila kujua unazungumza nini nao, radi usiku darasani, muhuni kama nini, nimemkuta maskani. Subhanallah. Haya mazingira hayakuja bure bure. Haya mazingira yametengenezwa kwa maksudi ili tuendelee kuvurugika, tusitengenee, na itakuwa shida kubwa. Sasa sisi Waislamu wenyewe kwanza tusomeni elimu sahihi, tuwe na misingi sahihi, ili elimu zetu ziwe sahihi, tuifikie jamii, tukaipe dawa sahihi. Sawa eh? Kwa hiyo anasema afanye misingi ya sahihi, alladhi ambayo yajibu an yakumu alaihi, inawajibika kusimama juu ya misingi hiyo, nidhamu almujtami'i, hii mpangilio wa hii jamii. Kwa hiyo aitafute misingi ya sawa sawa, wayasaa litathbiti hadha alasas, na azunguruke, ahangaike, aende huku atafute elimu ya sawa sawa kwa ajili ya kuisimamisha hii misingi. Wa iqamati nidhamu almujtami alayhi, na kuiweka sawasawa ikakaa vizuri ile nidhamu ya jamii ambayo yeye inamzunguruka. Hii ndo kazi ya maduati, hii ndo kazi ya maimamu, hii ndo kazi ya mashekhe. Imamu sio msikitini tu. Imamu unatakiwa usimamie jamii iliyokuzunguruka, ndo maana ya imamu. Dai unatakiwa uisimamie jamii iliyokuzunguruka. Sasa unamkuta dai hata mazikoni haonekani. Dai gani wewe? Hata mazikoni huonekani. Hata ukionekana kwa bahati mbaya sana ndio dai leo kaonekana mazikoni. Dai leo kaonekana kwenda kutazama mgonjwa, ati ni ustadhi. Wengine wana elimu nyingi, basi hawezi tena yeye kukaa na jamii mitaani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, alikuwa anakaa na jamii mitaani. Tena anachagua wale waliokuwa mafakiri. Tumepita huko nyuma, mtu aliyekuwa anakusudia kuinyoosha jamii na kuinyoosha nafsi yake mwenyewe, basi akae na watu wale wanaonekana kwamba hawadhaliliki. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu alfuqara wal masakin yajlisu ma'ahu. Sawa, Mtume alikuwa hivi. Sasa sio tusome tu mashairi halafu tukishapita mfunguo sita ishafanya nini? Ushapita. Hebu tuendelezeni haya. Hii jamii inahitaji kusaidiwa. Tumeoza, tumevurugwa. Sawa eh? Wabihadha, na kwa sababu hii, tatayassaru al-afradi subula alkhairi, itakuwa wepesi kwa mtu mmoja mmoja kuziendea njia za kheri, wasaada, na kupata utukufu, wayatahaqqaqa akbaru qadrin, na patakuwa na uhakika wa kufikia kiwango kikubwa, mumkinu min hayati, yatawezekana katika maisha atayiba, yaliyokuwa bora, almustaqirra, yaliyokuwa na amani na utulivu, alhadiati afradihi, tena yatakuwa maisha yaliyokuwa yamekolea na kuwa mazuri kwa mtu mmoja mmoja katika jamii hiyo. Hiyo ndo utaratibu na nidhamu na adabu na maadili ya jamii ambayo inatakiwa isimame katika misingi ya sawasawa. Itapata nini? Utukufu, itapata saada, itaemea jamii hiyo, maisha yatakuwa mazuri. Unatembea, asema Rasulullah sallama, msiogope, ambia masahaba, itakuja fikia mahala atatembea mtu kutoka wapi sijui mpaka Sanaa, haogopi isipokuwa simba na nyoka, si ndio eh? Haya, leo hapa tulipo twatizama saa isije kafika saa 3 tu njiani. Unaogopa usije ukakabwa, Sheikh.
Kwa nini? Kwa sababu jamii imevurugwa, haifai hata kuishi. Nadhani Sheikh, insha Allah. Walwaqi, Sheikh anasema na hali halisi, hali halisi ambavyo inajulikanwa kwa mtu yote yule. Akizungumzia hali halisi, anazungumzia hali ya maisha ya kawaida, kwamba kila mmoja anajua hali halisi ya kimaisha iko hivi. Anasema kwamba anna alislam, hakika ya Uislamu, kafana, unatutosha sisi, maunatin albahthi, kutusaidia katika kufanya utafiti. Uislamu unatosha. Wa taharra, ndiyo an hadha alasasi, na umefanya kupasana Uislamu kuhusiana na hii misingi, alladhi, ambayo yakumu alaihi nidhamu salihi, ambayo inasimama juu ya misingi hiyo ile nidhamu iliyokuwa nzuri. Uislamu unatosha, na Uislamu ndio ambao unaweza kusimamisha nidhamu nzuri, hakuna kitu kingine, hakuna. Uislamu ndio ambao unaweza kusimamisha nidhamu nzuri katika jamii. Walmujtamii, na jamii, kama kafana maunati albahthi an tabi'ati hadha nidham, kama ambavyo imetutosha msaada wa kufanya utafiti na kuweza kugundua an tabi'atin hadha nidham, kuhusiana na tabia ya mpangilio huu asali uliokuwa nzuri, wa khasaisihi, na vile vitu ambavyo maalumu vinavyopatikana kwenye mpangilio huo ambavyo kwenye mipangilio mingine hamna. Mpangilio wa Kiislamu una uwezo wa kutuletea vitu na maslahi vizuri ambayo inahusiana humo kwenye Uislamu tu, kwenye mipangilio mingine hamna. Kuna watu wana mipangilio yao, kuna watu wana mipangilio yao ya vijiji vyao, ya makabila yao, ya koo zao, sawa, ya nchi zao. Uislamu vitu hivi vyote unashinda. Hizi mipangilio yote haiwezi kutengeneza jamii ya sawa sawa. Uislamu ndio ambao unaweza ukatengeneza jamii ya sawa sawa, ikawa jamii ni nzuri, sawa eh? Mimma yaj'alu al-amru sahla, Uislamu ndio ambao yaj'alu al-amru sahla, una mambo ambayo unaweza kuyafanya mambo yakawa mepesi, maisuran, rahisi, libinai almujtami'i saliha, kutengeneza na kuijenga jamii iliyokuwa bora. Uislamu ndo peke yake unaweza, vingine vyote haviwezi, mifumo yote haiwezi, sawa eh? Libinai, kwa ajili ya kujenga almujtami' salihi, ile jamii iliyokuwa nzuri, alladhi yas'adu bihi nnasu jamia, watu wote watakuwa ni watukufu, hakuna huyu mtukufu huyu mdhalilifu. Watu wote watakuwa ni watukufu, kila mmoja atakuwa ana haki, sio mwenye haki ni huyu, huyu hana. Hiyo sio taratibu ya Kiislamu. Fama huwa idhan asasu nidhamu salihi, basi ni ipi hiyo misingi ya mpangilio wa kuisimamisha jamii iliyokuwa mizuri, fi nadhari lislam, kwa mtazamo wa Kiislamu ni ipi hiyo? Wama hiya khasais hadha nidham, na khasais gani zilizokuwa zahusika kwenye mpangilio huo? Tukizungumza khasaisi tunafahamu kwa sababu tumeshazisoma huko nyuma na vitu tunajua eh? Hadha ma sanajibu alayhi fi lmatlabaini taliyaini, haya mambo tutayajibu fi matlabaini, katika matakwa mawili ataliyaini, yaliyokuwa yamefuatana, bilqadari alladhi yatasau lahu, katika kiwango ambacho kitatanuka kidogo. Yahtaju fi hadha almaqami, ambayo ndio bahathna fi hadha almaqami, ambayo tumefanya utafiti kwenye mpangilio huu na sehemu hii. Almatlabu alawwal, twende yakfi hadha. Haya basi, kama inatosha tutakuja kuondokea matlabu alawwal, asasi nidhamu almujtami'i fi alislam. Sawa eh? Wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna mtu hajaelewa? Mwenye swali? Kwa hiyo tumeelewa vizuri sana Alhamdulillah kwa kuelewa. Ahsantum wa jazakumullahu khair. Ikiwa hujielewa alafu useme, utakuwa unafanya makosa. Allah tujalie tuelewe, tukayasimamie haya mitaani, tukayafanyie kazi. Hizi ni kazi zetu jamani, sawa? Hakuna, kila mmoja ametakiwa kusimamia haya majukumu. Kinyume chake tutaenda tutaulizwa, tutakuwa hatuna majibu. Twende tukayafanyie kazi haya ili Allah atupokee kwa salama na amani. Muda hatuna, tushachelewa. Sawa?